إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عاملا بما عليك من
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Katika kipindi cha kwanza, jambo muhimu kabisa kuliongelea katika kipindi hichi, jifahamu katika imani yako, tukimwelekea Sheikh wetu Sheikh Hamis au Abi Muslim, nini imani?
Imani ni mambo matatu. Mujazi wa imani ni mambo matatu.
Tatu.
Jambo la kwanza, imani ni tasdiq, kusadikisha katika moyo. Kwa maana hakuna imani kama mtu hasadikishi katika moyo. Asadikishe nini katika moyo? Yu'mina billah, amwamini Allah mtukufu, wa rasulihi, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Mambo mawili, wa majaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam annahu haq, na kwamba alokuja nayo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni haki. Na mtume kaja na nini? Kaja na kitabu, kaja na Qur'ani. Mtume kaja na nini? Kaja kutuambia kwamba kuna malaika. Mtume kaja na nini? Katuambia kwamba kuna mambo ya kaburi. Mtume kaja na nini? Kaja katuambia kwamba kuna akhera. Mtume kaja na nini? Mtume kaja katuambia kwamba hili ni halali, hili ni haramu. Haya yote amekuja nayo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa cha kwanza asadikishe ndani ya nafsi yake kwamba haya yote alikuja nayo bwana mtume ni haki, na kwamba mtume mwenyewe ni haki, na kwamba Allah mtukufu ni mmoja, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Hii ni sehemu ya kwanza ya imani, kuamini moyoni. Jambo la pili la imani, atamke kwa ulimi, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini? Kwa sababu yeye atakuwa na haki katika hii imani na wajibu, ana haki kwa Waislamu. Mfano wake mtu akienda chafya, mtu asemaje? Mtu akienda chafya
Alhamdulillah.
asema alhamdulillah. Nzee, akishasema alhamdulillah, wale wenzake wanasema nini?
Yarhamukallah.
Yarhamukallah. Na yeye anajibu vipi?
Yahdikumullah.
Yahdikumullah wa yuslih balakum.
Bal.
Hii ni haki yake, si haki yake?
Haki
Hii haki yake ataipata vipi kama watu hawajui kama ni Muislamu? Tayib, mtu amekufa nze, akifa arithiwa, arithiwi? Arithiwa. Je, wanarithiana baina ya watu? Warithiana baina ya watu wenye dini mbili tofauti, imani mbili tofauti? Aljawabu la. Umefahamu eh? Hawarithiani. Tutajua vipi kama yeye ni Muislamu? Kama mtu ana imani ya Kiislamu atamke kwa nini?
ulimwengu.
Kwa ulimi. Atamke kwa ulimi, lazima atamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna ma jaa bihi Muhammadun haqqun min indillah subhanahu wa ta'ala.
Rasul.
Nzen, haya mambo matatu. Jambo la tatu, kwa tumetaja mambo ngapi hapo?
Mawili.
Mawili. Jambo la kwanza nini? Nia, yani aamini ndani ya nafsi. Jambo la pili atamke kwa ulimi, na jambo la tatu an ya'mala bil arkan, afanyie kazi hiyo imani.
Sahih.
Kwa imani kama imemtaka asali, inatakiwa afanyeje? Asali. Imani ikiwa inamtaka afunge, inatakiwa afanyeje? Afunge. Imani ikimwambia kwamba zinaa ni haramu, inatakiwa awache zinaa.
Zina.
Ikiwa imani inamwambia kadha wa kadha, hata kama inaenda kinyume na matamanio ya nafsi yake, inatakiwa yeye afanye. Kwa hiyo imani ni mkusanyiko wa haya mambo matatu: kuamini ndani ya nafsi, kutamka kwa ulimi, lakini pia na matendo inatakiwa yawepo.
Na katika. Sahih.
Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum.